Za kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza.
Karibu, utatueleza ni nini ilikuwa changamoto yako na ulifanya nini na Bwana ametenda nini katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Janet Taraba, nimeokoka na mpenda Yesu, ni muumini wa mahali hapa. Nimesimama mbele ya madhabahu hii kumtukuza Mungu, kumshukuru kwa yale ambayo ameyatenda katikati ya maisha yangu. Ninazo shuhuda tatu, lakini nitazisema kwa ufupi. Shuhuda ya kwanza, nina mdogo wangu wa kiume, yuko mikoa ya kusini. Kipindi cha nyuma katikati ya mwaka huu alikuwa amepata uhamisho wa kutoka kule alipokuwa, ambapo ameishi muda mrefu sana, kwenda wilaya nyingine. Kuna wilaya mpya imeanzishwa huko kusini, mkoa Mtwara, inaitwa Nanyamba. Lakini baada ya kupata taarifa hiyo, kwake ilikuwa changamoto. Hakujisikia vizuri wala hakuwa amependa. Lakini alivyonitaarifu nikamwambia hapana, hatujui nini Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Cha msingi wewe nenda, alafu tutaomba. Zaidi nimwambia tuombee malango watu, ili kule ambapo Mungu anakupeleka akakukutanishe na mtu sahihi. Hata unaweza ukakaa baada ya muda ukaomba tena kuhamia sehemu nyingine ambapo unaisikia kwamba moyoni mwako kwamba unajisikia vizuri. Kwa hiyo akawa ameenda. Baada ya kufika kule alikutana na watu, akawa amewaelezea na wakasema basi wewe usubiri, wewe kaa hapa kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi, haitawezekana na tunaelekea kipindi cha uchaguzi, kuna kampeni. Lakini niko mahali hapa siku ya Alhamisi alinipigia simu akaniambia, aisee, hali ya huku naona kidogo sio, yani ni hakuna utulivu, yani tunajua kulikuwa kuna mambo yametokea tokea kule nani. Akasema yani ni wanajeshi wamejaa vifaru, yani hakuna utulivu. Lakini nikamwambia kipindi kile tuliomba, je, yule mtu ambaye Mungu alikutanisha umemkumbusha? Akasema hapana. Yani naona hata kwa sababu hali yenyewe ni tete siwezi hata. Lakini nikamwambia tuombe, naomba jina la huyo bwana. Basi akanitumia jina. Akanitumia jina lake, nikamwambia naenda kuomba sasa hivi. Wiki iliyopita tumefundishwa kwa habari ya malaika, mama mchungaji alitufundisha namna ambavyo anaweza akatumika pamoja nasi. Basi akanitumia ile jina, nikaomba, ni bosi kule wa mkoa, nikaomba sana kwa ajili ya lile jina, nikaambia Mungu naomba umkumbushe yule malaika anayehudumu katika ile madhabahu ya CRC akafanye jambo. Kwa hiyo nikaomba rehema juu ya ile jina la huyo bwana, nikaomba neema, nikaomba Mungu naomba umkumbushe, maana umesema tukukumbushe. Kwa hiyo Mungu naomba ukamkumbushe kupitia malaika wako, akamkumbushe, akamkumbuke huyu ndugu yangu. Basi huo mchana ukapita, jioni ananipigia, ananiambia Mungu amefanya.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Kwa hiyo haya maombi wewe uliyafanya ukiwa hapa Dar es Salaam.
Namwambia nilifanya nikiwa hapa na nikiwa kazini, ni mchana.
Okay. Ndio. Na Bwana akatenda.
Lakini alivyonipigia akawa kidogo yani katika hali ya yani wasiwasi na nini.
Ndio.
Nikamwambia mbona tuna Mungu anafanya, hebu tuombe. Unaona Kwa sababu nilimwambia, anasema siwezi kwenda tena kumkumbusha, yani najisikia vibaya.
Amina. Kwa imani yako ilimsaidia yeye.
Kwa imani yangu nikaomba, nikamwambia yule malaika anayehudumu madhabahu hii na mtumishi wa Mungu akamkumbuke.
Haleluya.
Kwa hiyo nikaliombea lile jina.
Ndio.
Nikaombea lile jina yule mtu, nikaliombea, nikaomba neema, nikaomba rehema, na ni baadaye nikamshukuru Mungu. Jioni ananiambia nimepigiwa simu nikachukue barua yangu ya kurudi nilikotoka.
Haleluya.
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 Kwa hiyo namtukuza Mungu sana. Kwa hiyo sasa hivi yuko kwenye maandalizi ya kurudi kule alipokuwa. Haleluya.
Amen. Haleluya.
Ushuhuda wa pili, namshukuru Mungu. Pale kazini kwangu mwanzoni mwa mwaka huu kulikuwa kuna dada mmoja, kuna siku alinifuata. Ni mwanzoni lakini nashuhudia leo kwa sababu Mungu amefanya kitu. Alinifuata akawa analia. Analia. Sasa namuuliza unalia nini? Nilikuwa na mwalimu mwenzangu mwingine, nikamwambia basi naomba utupishe, ni wa kiume, naomba utupishe. Akatupisha. Nikakaa na yule mwalimu, nikafunga mlango, nikamwambia changamoto nini? Akasema changamoto nahisi ujauzito umetoka.
Na mimi sikuwa najua kama ni mjamzito, nikaambia umejuaje? Akasema hali ninayosikia naona kama na bleed, yani na bleed kweli kweli, yani na shida, yani siuelewi. Kwa hiyo analia. Nikamwambia sasa unalia nini? Akasema hapana, kinachoniuma ni kwamba hii sio mara ya kwanza, zimekuwa zikitoka kadha wa kadha. Na alikuwa ni mgeni, kwa hiyo sikuwa najua historia yake yote. Kwa hiyo alipokuwa ananieleza nikamwambia wewe ni Mkristo? Akaniambia ndio, anaabudu KKKT. Nikamwambia unaamini? Akasema naamini, naomba unisaidie. Alikuja kwa nia kuniomba ruhusa, lakini nikamwambia basi tutaomba pia. Kwa hiyo wakati ananiambia nikakumbuka lile neno, hakuna mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa.
Ndio, amina.
Roho Mtakatifu alivyonikumbusha nikamshukuru Mungu, nikamwambia basi naomba tusimame. Akawa hawezi kwa sababu hali ilikuwa kabla hapo nilikuwa nimempa kitu cha amejistiri, nikamwambia kabla hujaondoka naomba tuombe. Basi akasema mimi naomba tu niombe, mimi naamini. Nikamuongoza kwanza sala ya toba, alafu nikaomba, nikaomba, nikaomba hilo neno, nikamwambia Mungu kumbuka ulituahidi hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Huyu amepitia katika vipindi kadhaa, ana mtoto mmoja na ni mkubwa sana. Sasa hapa amesema ni kwa kila nikijaribu mwezi mmoja inatoka, kila nikijaribu mwezi mmoja. Kwa hiyo ana shauku. Nikamwambia kuanzia leo Mungu atakwenda kukujibu. Kwa hiyo baada ya hapo jioni ananiambia daktari ameniambia kweli haina nini, kwa hiyo wamemsafisha. Lakini ninavyokuambia leo hii kwa maombi yale, leo hii ni mjamzito na anamtukuza Mungu na hana shida yoyote.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Amina. Amina.
Basi shuhuda ya tatu, juzi wiki hii, ndani ya wiki hii pia kuna dada mwingine naye kwenye ofisi hiyo hiyo akanifuata. Alikuwa anapitia changamoto ya maumivu kwenye mgongo upande wa kiuno. Baada ya kujifungua akapata maumivu makali sana. Akawa anapitia changamoto yani mgongo unauma sehemu ya kiuno, alafu kuna uvimbe. Kwa hiyo katika nani hiyo akawa anatendi kliniki ya walivyopima akamwambia wewe huna kitu chochote, hauna tatizo, lakini kwa nini anavimba? Yani yeye akawa hajui. Akawa anatendi kwenye nani wa mazoezi, wanamfanyia mazoezi kila siku. Anaenda kwenye wanaita sijui physiotherapy Aga Khan. Sasa siku hiyo anakuja anasema yani hata siwezi hata kumuogesha mtoto, siwezi kuinama, siwezi kuinuka. Yani mimi ni wa kusaidiwa kila kitu. Kwa hiyo nikamwambia, akaniambia yani anajua, akaniambia madam najua umeokoka, naomba uniombee. Nikamwambia unaona amini? Akasema ndio. Basi nikamwambia sawa. Nikafunga mlango pale, nikamwambia sasa tutakwenda kuomba. Kwa hiyo na yeye pia nikamuongoza sala ya toba kwanza, alafu nikamuombea.
Haleluya.
Nikamwambia Mungu, wewe umesema ni Mungu unayejibu. Wewe ni Mungu unayejibu. Ukisema lolote muombalo kwa jina langu nami nitalifanya. Kwa hilo nitalifanya, ili Bwana atukuzwe ndani ya mwana. Lakini nikamwambia kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona.
Haleluya.
Nikashika ile sehemu yenye uvimbe nyuma hapa ya nyuma ya kiuno na tumboni, nikaomba. Nikaomba. Baada ya hapo tukawa tumeagana, tumeachana. Kesho yake akarudi. Anarudi anacheka, anamwambia nini?
Haleluya.
Anaambia kwa kweli Mungu ameniponya. Sisikii maumivu, sisikii yani ule uvimbe uliokuwa umenani hapa umejikusanya mgongoni umetoweka.
Haleluya.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Nikamwambia una cha zaidi? Akasema nataka uniombee tena. Unaona?
Ndio.
Basi nikamwombea, tukaomba tena, tukaomba, tukaomba. Kesho yake tena akarudi, anatabasamu, lakini kidogo alikuwa yani huzuni. Nikamwambia kuna nini? Akasema madam, nimeota. Umeota nini? Akasema nimeota joka kubwa. Kwanza nimeota nimechukuliwa nimepelekwa nyumbani. Yeye ni mtu wa Arusha, ni Meru. Nimerudishwa nyumbani, lakini pale nilipokuwa nyumbani likaja joka kubwa, nikapambana nalo. Wakati napambana nalo linataka kuwazuru wadogo wangu. Yeye ni mkubwa kidogo kwenye familia yao. Linataka kuwazuru. Kwa hiyo wakati anapambana akasema nikafanikiwa kuliua, lakini likawa limening'ata kwenye mkono, yani kama nahisi kama ni meno. Unaona? Kwa hiyo nikamwambia tutaenda kuomba tuondoe hiyo ambacho kimenani kwenye mkono.
Haleluya.
Tutakwenda kuomba kwa ajili ya
Kwa hiyo samahani kidogo, hii changamoto ya pili ulivyomwombea mara ya pili ilikuwa ni juu ya ile ile mgongo au ilikuwa changamoto nyingine?
huo mgongo. Hapo ameshakuja amenishuhudia kwamba yani sisikii maumivu yoyote.
Kashapona. Alafu tena ukamwombea kwa jambo jingine.
Akaniambia na jana nimemwogesha mtoto mwenyewe kwa mara ya kwanza.
Ndio, haleluya.
Kwa hiyo akawa anasema nimepona kabisa, sisikii maumivu.
Baada hivyo kuja kunishuhudia kuhusu hiyo ndoto, akaniambia, lakini nikamwombea. Wakati namuombea tukaomba, baadaye akaniambia, jana pia sijakwambia, nimeenda nimerudi hospitali kwa sababu nilikuwa na appointment na daktari. Lakini wakati ananifanyia mazoezi sikusikia maumivu yoyote. Nikamwambia huna haja tena kwenda hospitali kwa sababu Mungu ameshakuponya. Kwa hiyo nilichoomba ni kwa ajili ya kuondoa laana ya yale meno ya nyoka, kwa sababu nakumbuka tulifundishwa na mtumishi wa Mungu kwamba madhara yapo, madhara pale ambapo unang'atwa na nyoka katika ulimwengu wa roho.
Haleluya.
Kwa hiyo nikaondoa yale madhara, nikaomba toba na kwa ajili ya nyumbani kwao. Kwa hiyo tukatoka hapo. Kesho yake akarudi ananiambia, yani siwezi kuamini. Nikamwambia nini kimetokea? Ananiambia kwa mara ya kwanza mume wangu yuko tayari kusomesha hata wadogo zangu. Unaona kitu ambacho hakuwa nacho na alikuwa, unaona?
Haleluya.
Kwa hiyo baadaye nikamwambia, akasema kwa kweli naomba niwe nakuja tu tunaomba. Nikamwambia hamna shida, tutaomba kwa kadri Mungu anavyotujalia. Kwa hiyo tumeweka ratiba hiyo ya kuwa tunafanya maombi kila siku.
Amina. Ubarikiwe mtumishi, ubarikiwe mtumishi kwa kazi njema.
Haleluya. Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe sana. Mambo mawili hapa nimeweza kujifunza kutoka kwa dada Janet. Dada Janet ilikuwa kwanza naona ana roho ya uinjilisti ndani yake, lakini pia ilikuwa kabla hajaombea hawa watu alikuwa anataka kuwapiga muhuri, na aliweza kwanza kuwafanya wampokee Yesu ili vile ambavyo anaenda kuachilia katika maisha yao, kwa kuwa ni haki ya kila anayempokea Yesu, vikapate kuweza kuwa dhahiri. Kwa hiyo hilo ni jambo jema na ni jambo ambalo nimejifunza kutoka kwake hapa. Najua Mungu anaweza kutenda hata kwa wale ambao hawajaokoka, lakini haki kuu zinakaa kwa wale ambao wamempokea Yesu Kristo. Haleluya.